Kuiswali adhuhuri. Sasa mimi nalipa adhuhuri wakati wa swala ya alasiri, wewe ukaja ukanifuata mimi kwa kuswali swala gani wewe? Alasiri. Bora ungeswali peke yako, hupati thawabu za jamaa, hupati thawabu za jamaa unapokuwa wewe waswali swala ya wakati nyuma ya imamu ambaye kwamba yuwaswali swala ya kuilipa. Narudia tena, tukisema kulipa ni kukifanya kitu kwa wakati sio wake bila ya dharura. Ina maana lao msafiri anaweza kuswalia dhuhuri ndani ya dhuhuri na anaweza kuichelewesha dhuhuri akaiswali ndani ya, lakini yule msafiri akiiswalilea dhuhuri ndani ya alasiri huwa hailipi. Kwa sababu aliruhusiwa kutia nia ya taakhiri ili ile adhuhuri aipeleke wakati wa, kwa hiyo yule halipi, yule yuwaswali adhuhuri wakati wa alasiri, lakini si qadhaan, ni taakhiran, ni kwa kuichelewesha. Sharia imefanya nini? Imemruhusu. Sijui tumenifahamu hapa vizuri. Kuna tofauti ya maana qadhaan, na hizi qadha ziko mbili. Kuna qadha biduni ithmin na qadha ma'al ithmi. Kuna zingine swala huwa ni ya qadha ikawa haina dhambi, lakini ni qadha. Mfano, naam, mfano mimi nimetoka safari, sikutia ni ya taakhiri, nikasema nitafika Mombasa saa 8 na nusu, bado ya dhuhuri ipo, nitaswali. Nikaingia kwenye jamu, sikutia ni ya taakhiri mimi, sikutia ni ya taakhiri, au nimetia ni ya taakhiri. Wajua ukitia ni ya taakhiri huwezi kutia nia taakhiri. Wewe ni mtu wa Mombasa ukatia nia taakhiri, mimi nitaswali ya dhuhuri wakati gani? Alasiri. Anaitia nia taakhiri yeye huwa ni nani? Ni msafiri. Mimi nimetia nia taakhiri, lakini kwa bahati mbaya nimefika Mombasa, sikuswali ile swala. Mimi nilitia nia taakhiri, nikajua nitakuwa safarini bado nitachelewa, nitaswali pamoja na alasiri nikiwa safarini. Mimi nimefika Mombasa sijaiswali. Mimi kufika Mombasa ilikuwa sifai tena kutia nia taakhiri, lakini nilitia nia taakhiri. Sasa haiwi sasa ni taakhiri kwa sababu mimi niko ndani ya Mombasa, inakuwa ni qadha, lakini qadha yenyewe haina dhambi. Ma'al ilmi,